Mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Yo Baba, nataka niende juu juu zaidi, mbio zangu ni wewe Yesu, najua siwezi bila wewe. Njoo Baba yo, njoo Baba, vita vyangu tangu mwanzo ni vyako, ushindi wangu ni haki yangu Yawe, usiniache. Njoo Yesu yo, njoo Yesu. Kuna mbio lazima nikimbie, thawabu nifikie Baba, umeniahidi ushindi, kutawala ni haki yangu. Kuna mbio,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
kuna mbio Baba ya Yawe yo Baba.
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Kuna mbio,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
kuna mbio, kuna mbio oh Yawe oh Baba oh.
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Kuna mbio Baba,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
wewe mweza peke yako Yesu, oh, peke yako Baba.
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Oh, kuna mbio
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
hey. Oh, Daddy, oh.
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Hallelujah, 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 oh Baba yo. Hallelujah. Kwenye majaribu nipitishe, kwenye mitihani Baba nivushe, usiniache Yawe yo, njoo Baba yo.
Daddy, nivushe, Daddy, oh
Oh. Kwenye majonzi usiniache, kwenye furaha nikumbatie Baba, usiniache Yawe, njoo kaa nami, kaa nami Baba.
Baba, njoo Baba, haleluya.
Hatua yangu ni wewe niko mpweke Bwana, njoo njoo Yesu, oh Baba yo,
Wewe Baba, niko mpweke sana, njoo, njoo Yesu yo.
yo. Mpambanaji wa vita vyangu ni wewe, tumaini la nguvu yangu ni wewe.
Daddy, Daddy,
Njoo Baba, usiniache, njoo Baba. Oh, kuna mbio, mbio,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
mbio, mbio. Haleluya, yo, yo Baba yo.
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Aya, kuna mbio,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna
kuna mbio.
Tumerejea tena mtazamaji, karibu sana kwa wewe ambaye umejiunga nasi kwa wakati huu.
ushindi lazima nishinde.
Kipindi hewani ni Mwangaza, na kama ilivyo kawaida tuko hapa kwa ajili ya kujuza wewe mambo mazuri ambayo tuko nayo kwa siku hii ya leo, na kama ambavyo nimekujuza hapo awali kwamba siku hii ya leo tutakuwa tuna timu kubwa sana kwa ajili ya kuhakikisha wewe unapata kile ambacho unastahili siku zote. Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko, unaitazama Top Plus TV channel namba 116 kupitia Star Times, lakini pia Continental Decoder channel namba 29, na pia tuko mubashara kunako Facebook. Pia unaweza ukafollow account yetu inajulikana kwa Top Plus Tanzania, tufate huko, utaona vitu vingi vyote ambavyo vinaendelea hapa siku hii ya leo. Tumetoka kukaribishwa na kazi yake mpya kabisa ya Hondwa Mathias au Mathias Hondwa, inaitwa Ushindi. Ni moja kati ya wimbo mzuri sana kuanzia audio mpaka kwenye video, kwenye quality zile za dunia ambazo kwa sasa zinakimbiza sana.
Una wiki mbili tangu utoke, na hii leo tumekuwa naye hapa kwa baraka kubwa sana. Tutapata baadhi ya vitu viwili vitatu kutoka kwake. Sio mara ya kwanza kuwa naye katika Mwangaza, lakini sio vibaya pia kujua vingi ambavyo ametuandalia na vingi ambavyo pia tulivimisi hapa katikati ambapo hatukuwa nao. Tuko hapa kwa udhamini mkubwa kwa Grace Products Limited, watengenezaji na wasambazaji wa bidhaa bora za asili kutoka hapa nchini Tanzania. Hakikisha unajipatia bidhaa hizi ambazo ni muhimu sana kwa afya ya mwili pamoja na ngozi, lakini kinywa na meno, na kuwa inahusika sana pale ambapo utakuwa umefanya maamuzi sahihi ya kutumia bidhaa hizi za asili. Zinapatikana popote pale ulipo. Fika hii leo kwenye duka lolote lililopo karibu yako na utajipatia kwa bei nafuu kabisa sana. Mabibi na mabwana, niwakaribishe sana kwenye exclusive interview na Mathias Hondwa. Habari ya asubuhi Mathias.
Yes, safi bwana. Mambo ni aje sasa?
Safi, kwema.
Kwa hiyo haleluya.
Asante sana.
Ehe.
Hongera kwa kupendeza.
Wow, nashukuru sana, asante ndugu yangu.
Umependeza sana, beauty kama vyote.
Asante. Utukufu kwa Bwana Yesu.
Bwana, imekuwa muda kidogo hatujaonana, ila tunaona kazi zinaendelea.
Yeah. Yeah, ni kweli, ni kweli. Kweli.
Mara mwisho nakumbuka nilifanya introduction ya wimbo wako hapa, ilikuwa ni ile inaitwa na jina gani, jina la lugha ya kabila la wapi huku nje, Ndagu, inaitwa Ndagukunda.
Okay. Na okay. Ndagukunda. Ah, okay, ah, okay, okay.
Ndagukunda ni moja kati ya kazi ambayo pia inaendelea kufanya vizuri kwa sababu tu ya ujumbe wake ambao upo mule.
Yeah, nashukuru. Wow. Wow.
Kasema Mathias bwana, kwanza tu yeye sije kawa anaimba kile ambacho kiko kule, alafu yeye mwenyewe bwana mpaka hivi sasa hatuelewi kwenye issue za mahusiano yake yuko vipi mpaka sasa hivi.
Eh,
Mathias anaoa lini Mathias?
bana, mimi hapa ukizima
Usije kawa unaimbia wenzako tu.
kamera nitasema. By the way, sio muda sana.
Sio muda sana.
Tuko tunahesabu siku chache tu. Nafikiri mambo yatakuwa poa, mtapata taarifa. Yes. Jambo la baraka hilo, kwa nini tufiche?
Jambo la baraka.
Yeah.
Tunaisubiri kwa hamu.
Kabisa, kabisa.
Lakini nimeona mapokezi sio mabaya, ni mapokezi mazuri sana ya wimbo ule Ndagukunda.
Yeah, kweli, kweli kabisa.
Na nafikiri kwa sababu ni jambo ambalo linamgusa kila mtu.
Yes, kabisa, kabisa.
Akiwa ni mwanaume basi utakuta ana matamanio ya kuoa, lakini pia akiwa ni mwanamke basi pia naye ana matamanio ya kuolewa.
Yes. Exactly.
Kwa hiyo ni jambo ambalo kila mtu anataka kulifikia.
Kabisa, kabisa.
Hongera sana kwa hilo.
Nashukuru sana.
Lakini sasa hivi tumeona iko Ushindi na nimeona video quality nzuri, audio.
Yeah. Kabisa.
Watu wa gospel siku hizi naomba niwapongeze sana bwana, kuanzia kwenye audio mpaka video huko mambo sio mabaya, ni mambo mazuri.
Yeah. Tunajaribu kupambana. Kabisa, kabisa.
Lakini hivi kati pia nimeona siku ngapi kaamua bwana kujitolea wimbo tu bwana, happy birthday to me.
Yeah. Furaha jipe mwenyewe bwana.
Kwa nini watu hao wanatuimbia wakati mimi najua kuimba?
Yeah, sasa ukianza kuambia watu wakuimbie, unaanza kujipanga sasa. Bwana, halo, nataka uniimbie. Ah bwana. Na sauti sina, imba mwenyewe tunajia happy birthday mwenyewe.
Wazo hilo ulipata wapi Mathias?
Hilo wazo lilikuwa sina. Yaani nilienda nafikiria wimbo huo nilikuwa nimeshaufanya. Lakini sikuwa nimeuachia.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilipofika siku nikaona come on, kwa nini nisije happy birthday mwenyewe? Basi nikaona niachie. Japo kwenye ule wimbo kuna watu ambao sikuwataja, wengine wengi ambao niliporekodi huo wimbo baadaye wamekuwa pia msaada sana kwangu. Kuna wengine sijataja majina, ila nikajumlisha waimbaji kwa ujumla, watangazaji kwa ujumla, lakini ni wote ambao wananisaidia. Yes, hata kakaangu MC Pilipili aliniambia, bro, hujanitaja bwana. Nikamwambia bro, wimbo ulifanyika before. Yeah, unajua MC Pilipili pia ni mtu ambaye ananisaidia sana. Amekuwa support sana kwenye kazi, mtumishi wa Mungu huyo. Yeah, Mungu ambariki sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na nimeona pia nilikuwa napitia YouTube account yako, nimeona vitu vingi mule ulikuwa una post post concert zako tofauti tofauti ambazo umekuwa ukizifanya hapa na pale, lakini pia nikaja nikashuhudia concert moja hivi ulifanya kwa mtumishi kwa Masanja Masanja mkandamizaji.
Yeah, kweli kweli. Kweli. Yeah. Yeah. La, I say.
Akasema da, se Mathias alikuwa amejipanga sana, na siku hizi bwana show zenu nyie, hata mtu kama akiwa anamhitaji labda Mathias lazima ajiangalie vizuri, maandalizi yanakuwa makubwa.
Yeah, of course.
Ilipaswa iwe hivyo kwa waimbaji wote, kwa sababu vya Mungu sio kwamba ndo vya nyongeza. Vya Mungu ndo special. Yaani ndio tulitakiwa tuwe hivyo zaidi ama zaidi ya vile.
Sio kwamba wanafanya watu wengine tu, afu nyie mnafanya kawaida.
Hapana. Yeah, lakini pia Masanja ni kaka yangu, tumetoka naye mbali, amenisaidia sana kwa vitu vingi vingi. Yani mimi naamini katika ushauri. Sawa, mtu anapokusaidia ushauri wa kuvuka sehemu ni jambo kubwa sana. So ninampenda, ninamheshimu. Ninaponaga simu yake ya Mathias njoo, I say ni fast. Hata anafikiri hata Jumapili ijayo atakuwa na happy birthday pale kanisani kwake. Yeah, itakuwa jambo zuri sana.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mathias, tuongelee kwa sasa tasnia nzima ya muziki huu wa gospel.
Yes.
Kwa wewe mwenyewe mtazamo wako jinsi ambavyo unauona tasnia imekuwa kwa kiasi gani, kiasi kwamba labda inakuwa changamoto kwa wasanii wengine au waimbaji wengine kufanya vizuri zaidi?
Okay. Oh, tasnia imekuwa vizuri sana kwa upande mwingine, lakini kwa upande mwingine tena kuna ugumu, kwa sababu before tulikuwa tunasambaziwa na makampuni kazi zetu, na tulikuwa tutumii nguvu sisi kama sisi wasanii ama waimbaji. Sasa tulikuwa tunafanya kazi, tunampelekea kampuni anasambaza. Baada ya mwezi albamu yako imeshasambaa Tanzania yote. Sasa hivi wewe mwenyewe unajitafuta, wewe mwenyewe unapambana wafikie watu. Kampuni, okay.
Mike kidogo.
Kampuni hazipo sasa hivi. Kwa hiyo ukitoa kazi, ni nani anakujua? Nani anakujua akaunti yako, atakupatia wapi? Maybe kwa wale waimbaji ambao walitangulia before, wale tayari washatengeneza jina lao, kwa hiyo watu wengi wanawafahamu. Ila kwa sisi ambao tunakuta ndio tumeanza kwa mara ya kwanza, unakuta una mashabiki wengi lakini hawajui atakupatia wapi. Wewe una akaunti yako, lakini mtu ana nyimbo yako hajui atakupatia wapi.
Naipata.
Lakini ingekuwa bado ndio zile kampuni, ningepeleka kwenye kampuni ingesambaza, ingifahamika kwa haraka. Kwa hiyo inakuwa ina wakati mgumu kwa msanii ambaye ameanza kuwafanya watu wamjue. Ana kazi nzuri, lakini ndio watu wanamjulia wapi? Kwa namna nyingine pia, kwa sasa hivi mambo yamekuwa ni mazuri, kwa sababu zamani kampuni ilikuwa nafanya inasambaza kwa Tanzania yote. Kazi yako kufika Kenya ilikuwa ni ngumu.
Yeah, sure.
Yaani umesota, umeaso au umepeleka kwenye makampuni ya Kenya hapo umesambaza ndio ipeleke kule. Lakini leo naona sasa ukitaka tu HONDWA unaingia mtandaoni.
Na, nikiingia mtandaoni nampata.
Unatoa kazi ndani ya mwezi, ndani ya siku moja unakuta watu Ulaya wameshaanza kuangalia.
Wamesha, yeah, sure.
Kwa hiyo kwa namna nyingine kuna ugumu, kwa namna nyingine imekuwa nyepesi. Yeah.
Okay, sawa. Na kwenye hayo pia kuna changamoto nyingi ambazo wasanii kila siku mnazidi kupitia.
Kweli.
Na wanasema kadri ya siku ambavyo zinazidi kwenda, teknolojia inavyozidi kukua, kuna baadhi ya vitu vipya ambavyo msanii lazima avipate, lakini kuna vingine lazima aviache kwa ajili ya hayo mabadiliko.
Okay. Ni kweli. Ni kweli.
Siku hizi pia tasnia kwa ujumla imehamia sana kwenye mitandao.
Yeah.
Nazungumzia kwenye zile online streaming, zile mambo ya Boomplay yuko wapi, Audiomack, lakini pia kuna YouTube kama hivyo ambavyo wasanii wengi wanaendelea kunufaika huko kwa sababu ya vile ambavyo ilivyojengwa.
Kweli, kweli. Kweli. Ni kweli.
Kwa upande wako wewe mwenyewe binafsi kwenye swala hilo la biashara ya mtandaoni, kuna nguvu kubwa kiasi gani ambayo umeweka huko kwa ajili ya kuhakikisha kazi zako zinafika mbele zaidi?
Au mimi niseme sijafika pale ambapo nastahili.
Maana kwa takwimu zinavyoonyesha pia hata baadhi ya watu ambao wanafuatilia, kuna baadhi ya wasanii wakubwa tu, waimbaji wakubwa, unakuta labda anataka kufuatiliwa kwa kazi zake hizo, lakini akienda kwenye sehemu yani kwenye mtandao fulani labda hayupo.
Hayupo. Ni kweli.
Lakini ukienda labda kwa tasnia nyingine, labda sehemu msanii mwingine wa Bongo Flava, unakuta hata kama mdogo hivi yupo, lakini waimbaji wa nyimbo za Injili wamekuwa nyuma sana katika masuala haya.
Yeah, unakuta yupo. Yupo. Yeah. Sisi tumekuwa wazembe sana kwenye hilo swala. Tumekalili YouTube peke yake.
Yeah.
Tumekalili YouTube na mimi ni mmoja wao wanaoumwa ugonjwa. So inabidi nitoke huko. Nafikiria pia ni kutokujua tu. Ya kutokujua, kuna watu wanahisi labda zina process sana au kuna gharama za mahela na nini.
Ya, lakini nafikiri si kweli. Ila tunatakiwa pia tuamke waimbaji wa gospel. Ya, ili kote nishapigiwa sana simu. Mbona huku bwana sehemu fulani haupo? Tunataka nyimbo zako. Kwa hiyo inaleta changamoto hiyo. Yeah.
Sawa. Tuitazame Mshindi.
Okay.
Ni moja kati ya nyimbo ambazo zinafanya vizuri kwa sasa.
Okay.
Mshindi, kwa nini uliamua kuja na title hii kwanza? Una maana gani humu?
Okay. Ushindi ni mtu ambaye ni ushindi, ni kushinda. So mimi kipindi napata wimbo huu nilikuwa ni mtu ambaye napitia sehemu na nilitakiwa kushinda.
Okay.
Kwa hiyo nilipata maono haya kupitia kile ambacho nilikuwa nakipitia mimi. Na nilipokuwa naimba niliona ushindi kweli. Na Mungu alinitendea ushindi, nikaona hapana, kwa nini hili nisilipeleke kwa watu wengine. So tunapoongea hapa kuna mtu anapitia maisha magumu, kuna vitu ambavyo ni vimemkatisha tamaa na inawezekana alikuwa ameshakata tamaa.
Yeah, sure.
Yeah, so unapokutana wimbo kama huu unampa nguvu ya kusimama tena. Kuna mbio lazima ukimbie, kuna ushindi lazima ushinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Okay.
Ya, kipindi nimeachia wimbo siku ya kwanza nilipigiwa simu na dada mmoja. Nilipomtumia wimbo kwenye nafikiri ni mmoja wapo wa watu ambao nao kwenye simu. So huwa naanzaga kuwatumia wote ambao ninao, watu wa karibu.
Okay, watu wa karibu.
So na yeye alikuwa ni mmoja wapo. Sasa siku hiyo na yeye amepanga kwenda kujiua jioni. Ya, jioni amepanga kwenda kujiua, ni mtu ambaye amekata tamaa kabisa, yani kakosa msaada na nini.
Dada.
So nilipomtumia ile link, kwa sababu jioni anaenda kujiua, alifungua tu ile link kuangalia nimetumiwa nini. Akakutana na huo wimbo. Kuna mbio lazima ukimbie, kuna ushindi lazima ushinde.
Ushinde.
E Mungu nipe nguvu ya kushinda. Dada anasema niliposikiza huo wimbo mpaka unaisha, nilikuwa nishaahirisha kujiua tayari zamani. So unaona sasa kumbe kuna watu ambao wanapaswa kukutana na maneno ambayo yatawapa nguvu. Wamekata tamaa ya maisha, hawajui pa kwenda. Bro, wewe unakula mlo mmoja kwa siku, na mwingine huu hata ule mlo haupati.
Haupati.
Umeona, wewe una kazi unaona unalipwa hela ndogo, lakini kuna mwingine anaitafuta hata ile ndogo. So tunazidiana viwango ya, lakini pia hata kwa imani ambazo tunazo tumezidiana pia. Kuna mwingine hata akipitia magumu anaona na imani kesho nitashinda, lakini kuna mwingine ana imani ndogo anaona du, anasema hapa sivuki, hapa hapana, bora nipotee tu.
Moyo wake
Ya, kweli.
Hongera kwa hilo pia.
Nashukuru sana
Kwa hiyo ni maisha halisi ya kwako ambayo yamekutokea, lakini pia kupitia wewe umezidi kuwaponya watu wengine.
kabisa. Yes, kabisa kabisa.
Mapokezi kwa ujumla yako vipi ya kazi hii?
Makubwa makubwa sana, na hata mimi surprise kweli, nimeshangaza. Ya, nimeona media mbalimbali, watu na nini. So mimi naamini kwamba tunapoelekea ni pazuri. Yes, tuendelee tu kuwa pamoja. Kikubwa ni hawa watu ambao wanatutazama, tunafanya haya kwa ajili yao pia.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sawa, tukiwa bado tunaendelea hapa na Hondwa Mathias, mtazamaji wa Top Plus TV, mimi nikukaribishe pia kama wewe ndo mara ya kwanza unajiunga nasi muda huu. Niko naye hapa kwa ajili ya kufahamu mengi kutoka kwake hii leo. Hondwa Mathias ni mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka hapa nchini Tanzania ambaye anafanya vizuri tu sana kwa kazi zake ambazo zimekuwa zikitubariki kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Kwa sasa ana kazi mpya inaitwa Mshindi. Nenda kaitazame YouTube pia hipo. Ukisearch pale Hondwa Mathias unaipata moja kwa moja, na video nyingine nyingi sana utapata kuzitazama kutoka kwake yeye. Tukiwa bado tunaendelea naye hapa, tunaelekea kuhitimisha. Hondwa Mathias, sasa hivi bwana, nikasema sasa hivi inabidi kwa muda fulani hivi kila mwimbaji anayefika katika kipindi cha Mwangaza kwa upande huu wa gospel na wenyewe nijaribu kupata maoni yao nione kwao inakuwaje hii issue.
Naam, naam. Ndio. Okay.
Sasa hivi kumekuwa kuna issue ya mashindano sana ya views.
Okay. Oh yeah.
Views. Watu wa gospel sijasikia sana na wala sijasikiaga wanaringia ringia sana hilo.
Okay.
Upande mwingine huku unaona kabisa kila saa mtu anaweza akaposti bwana, sasa hivi wako wangapi huko jamani, nisaidieni kusoma.
Okay. Okay. Yeah.
Vipi kwa upande wako wewe, swala la views huwa linakusumbua?
Actually,
Yaani unakuta views wamegoma YouTube.
mimi ninachoamini mimi hapa Hondwa Mathias, Ninaamini nina watu wengi sana ambao sio wote ambao wanapajua YouTube. Na hata waimbaji wa gospel ambao unaona wana ndili nyingi huko ni walianza zamani, walitangazwa na makampuni kama hayo. So mtu kulijua jina lake hata kama hajui kama kuna wimbo umetoka mpya, kuandika tu kwenda mtandaoni kumtafuta ni simple sana, mjua. Naamini kuna mtu anafahamu wimbo wangu lakini anijui mimi.
Okay.
Na hiyo naijulia wapi? Unapoenda kwenye mikutano, kwenye matamasha, unapoanza kuimba unaona kuna mtu anaimba wimbo wote anaumaliza, lakini hayupo YouTube,
Pale ndo sasa, kumbe huyu ndo aliimba huu.
ila aliusikia redioni, aliusikia unapigwa barabarani, sawa. Kwa hiyo naamini nina watu ambao wengi wananifahamu hawajafika kwenye akaunti yangu. Yaani watu ambao wako kwenye akaunti yangu mimi ni wachache, yaani nahisi ni hata robo haijafika kwa watu ambao mimi wananifahamu. Wengi hawajafika kule. So tuna kazi kubwa sana na tunaamini pia tu kwenye huko kwenye nanili, kwa sababu ni furaha kuona watu wamekuja kwa wingi, sababu ile ndio kampuni yako sasa.
Yeah.
Unatoa chochote unachokitoa, unatamani watu wakiwa pale wakipate. Sasa kama hawapo pale, una kazi ya kuanza kuwatafuta walipo, waambie nimetoa kazi mpya. Ndio ile sasa unaenda kwenye media na nini. Lakini kama wako pale, hata kama utaenda kwenye media, lakini wengi wako pale. Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana. Ndio maana hata tukiwa kwenye interview kama hivi tunawaambia waende kusubscribe kule, watu follow ma Insta. Au ndo anapotoa kazi mpya anakuwa kwenye familia hiyo. Anasema, oh, Mathias katoa kazi.
Yeah.
Sasa kama yupo kule anajuaje? Kwa hiyo ukikutana naye utasikia anakuambia mbona hutoi nyimbo bwana? Unamwangalia sasa, wewe nimetoa, kwani nishatoa nyimbo karibia mbili, lakini
Vipi? Mbona mimi nishatoa nyingi, wewe hujaipata hata moja?
hiyo unakuta sasa kweli kumbe kule hayupo. Mara ya mwisho nilikusikia ni wimbo uliotoa, labda ulienda kwenye redio na hujaenda tena, uliachia tu YouTube.
Na mara nyingine pia kama unavyosema wewe, views hizi au trending, unaweza ukawa una trend mjini tu, lakini ukienda huko sehemu zingine mikoani unataka kupiga show, watu hawakufahamu wewe ni nani.
Yeah. Yeah. Hawakufahamu. Mimi nimeshuhudia kuna watu hapo Dar es Salaam hapa wanasumbua kweli, yani unakuta hata YouTube wana namba nyingi. Lakini tunasafiri nao kwenye mikoa, unaona akifika pale kila mtu anamshangaa huyu ni nani? Alafu wewe ambao hata kule una nanili nyingi, unakuta nyimbo zako ndo zinapigwa pale, watu wanafurahi.
Au trend mjini huko
Yani hivyo ukienda kuimba tu mtu anaimba mwanzo mwisho, unabaki tu unaangalia okay.
mwisho.
So lakini ina faida yake sana, kwa sababu kwa sisi wasanii, kwa sisi waimbaji, ili ndio kampuni yetu.
Okay.
Yeah, tunahitaji watu waje pale, watoe comment. Comment ni ushauri, mawazo.
Okay.
Unaona kweli, kweli kuna watu wanakufuatilia, inakupa moyo.
Sawa. Tukiwa tunaelekea kuhitimisha kabisa, tuambie basi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii tunampataje HONDWA MATHIAS?
Yeah, sasa hapo ndo patamu. Yani hapo ananiambia nitaje kampuni yangu, nitaje Famielo.
Hebu ongea na hebu ambie watu kampuni yako.
Yani nakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana.
Ndio.
Bana, nifuate kwanza Instagram. Instagram nafikiria pale ukiandika HONDWA MATHIAS. HONDWA MATHIAS unaanza na H. HONDWA MATHIAS afu unaweka nini ile kale kamstari kanaitwaje kale?
Underscore.
Underscore kananishinda sana. Unaandika HONDWA alafu unaweka underscore unamalizia Mathias. Mathias inakuwa na H, Mathias. Unaona Instagram. YouTube unaandika HONDWA MATHIAS. Facebook unaandika HONDWA MATHIAS. Jaribu kufanya hivyo ili tuwe karibu. Nafikiria hiyo ndio hapo ndio nyumbani kwetu, ili uweze kupata kazi zangu mpya. Na unaona nimeachia nyimbo kama hivi mpya, kuna mwingine alikuwa hata hajui.
Yeah.
Sasa ukija kule kuna vitu vingi, kuna ma interview, kuna manini, yes, ma show, yani performance, yani kila kitu kiko kule.
Mashow yapo mule.
Unaweza kusema sasa wewe mbona mwimbaji tunamuona kwenye TV tu tunaga akiimba, tunaimba ila sasa wewe hujui pa kunipatia. Sasa uje huko YouTube utaniona, uje Instagram uone ninavyoposti kule, ndio utanipata.
YouTube huko. Shukrani sana HONDWA MATHIAS, tumefurahi sana kwa ujio wako siku hii ya leo.
Yeah. Okay. Okay.
Mshindi kama kawaida itaendelea kupigwa kama kawaida na itapata support kubwa ile ambayo inahitajika.
Asante sana. Mimi ninawashukuru sana kwa support mnaotoa sana, yani kwa unyenyekevu mkubwa nawashukuru, kuanzia uongozi wa redio hii, wa TV hii, watangazaji.
Ndio. Ndio. Wa TV ya.
Nafikiri kipindi nimekuja au kuwa wewe umenifanyia interview, lakini naona leo na enjoy tena.
Ya sikuwa mimi ya.
Ndio mara kwanza brother nakutana.
Yeah.
Lakini na enjoy, kwa hiyo ninashukuru sana.
Ndio. Okay, karibu sana.
Yeah. Hawaruhusu kutoa namba za simu?
Unaweza ukatoa pia.
Okay, yeah.
Namba za
Hii iko WhatsApp kabisa, inaandika 0755 83 25 98.
Okay.
0755 8325 98. Nipigie wakati wote, tuma message WhatsApp, nitapatikana huko.
Sawa, shukrani Mathias Hondwa, ndo ambapo tunahitimisha naye hivyo kwa siku hii ya leo katika kipindi hiki cha Mwangaza. Wimbo wake kwa sasa unaweza ukaupata YouTube kama alivyosema, nenda kule ka subscribe Mathias Hondwa, utaipata kule video nyingi sana, performance nyingi, lakini tour tofauti tofauti ambazo anakuwa anazifanya, maisha kwa ujumla YouTube kule unayakuta ya yule mwimbaji ambaye siku zote ulikuwa ukimtazama.
Kweli kweli.
Mimi naitwa Freedom Dickson Leoko. Tumehitimisha hivyo na Hondwa Mathias, na sasa tunaenda kuhitimisha na video yake mpya inaitwa Ushindi. Tunahitimisha nayo hivyo, baadaye hapa tutakurejea tena kwa ajili ya exclusive interview nyingine tena. Usitoke, endelea kuenjoy. Uko unasema?
Nikija. Umeoa? Sasa utanijibu siku nikija kwenye interview nyingine. Umeoa? Haya, asante.
Haya.
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Yo Baba, nataka niende juu juu zaidi, mbio zangu ni wewe Yesu, najua siwezi bila wewe. Njoo Baba yo, njoo Baba, vita vyangu tangu mwanzo ni vyako, ushindi wangu ni haki yangu Yawe, usiniache. Njoo Yesu yo, njoo Yesu. Kuna mbio lazima nikimbie, thawabu nifikie Baba, umeniahidi ushindi, kutawala ni haki yangu.
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Kuna mbio Baba,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
wewe mweza peke yako Yesu, peke yako Baba.
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Kuna mbio,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
oh Daddy, hallelujah,
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
hallelujah, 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 oh Baba, hallelujah. Kwenye majaribu nipitishe, kwenye mitihani Baba nivushe, usiniache Yawe, njoo Baba yo.
Daddy, nivushe, Daddy, oh,
Oh. Kwenye majonzi usiniache, kwenye furaha nikumbatie Baba, usiniache Yawe, njoo kaa nami, kaa nami Baba.
tie Baba, njoo Baba, haleluya.
Hatua yangu ni wewe niko mpweke Bwana, njoo
Wewe Baba, niko mpweke sana, njoo Yesu, oh Baba yo, njoo, njoo Yesu yo.
Pambanaji wa vita vyangu ni wewe Dadi, tumaini la nguvu yangu ni wewe Dadi. Njoo Baba, usiniache, njoo Baba.
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde. Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Kuna mbio,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
kuna mbio, inuka rafiki, nenda kwa imani, nenda Oh, kuna mbio,
Mungu nipe nguvu ya kushinda. Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
kuna mbio Baba, yo, haleluya, haleluya, haleluya.
Mungu nipe nguvu ya kushinda.
Oh, kuna mbio Baba,
Kuna mbio lazima nikimbie, kuna ushindi lazima nishinde.
kuna mbio Baba, kuna mbio Baba yo,
Mungu